Lakini mchezaji mwenye talent kubwa ni rahisi kuweza kumuona hata katika mazingira magumu. Tunazungumza hapa, hizi ni timu ambazo ziko kwenye madaraja ya chini ambazo zina struggle kwenye vitu vingi sana vya kimsingi. Lakini Clement Mzize ametoka kwenye mazingira magumu zaidi kuliko hata hizo timu ambazo zipo kwenye madaraja ya ligi kuu. Clement Mzize anakwenda anafanya mazoezi, baadaye akirudi anaenda miomboni kupakia abiria. Ni mazingira magumu ambayo unakwenda kutrain, hujui baadaye nitakula nini, lakini kutokana na ile talent ambayo yuko nayo, watu waliona kwamba huyu ni mchezaji bora. Fred Mbuna siku ya kwanza anamuona anasema yes, huyu ni mchezaji, licha kwa maana kwamba anatoka katika mazingira magumu. Hata wakati yuko Young Africans kuna kipindi pia alikuwa anapitia katika changamoto ngumu.
Under 20 ile.
Yes, under 20, alipwi mshahara, alipwi chochote. Nauli yeye mwenyewe kwenye interview yake anasema uongozi wa Rajaa FC ambao wana asili na watu wa Iringa ndio ambao walikuwa wanampa nauli ya kwenda mazoezini, lakini ile talent yake ilikuwa pale, watu walikuwa wanaona kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo issue ambayo nataka kuzungumza hapa, Young Africans kama wataachana na Clement Mzize, jambo la msingi ni hawa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans waende wacheze wao kama wao, lakini isije ikatajwa hawa ndio replacement ya Clement Mzize. In short, Clement ametengeneza daraja lake yeye mwenyewe binafsi, mchezaji ambaye amekamilika kwenye vitu vingi sana. Unaposema ni complete player, mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya ushambuliaji, basi miongoni mwao Clement Mzize yupo. Anafunga magoli kwa vichwa, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwenye mguu wa kushoto.
Ana mbio.
Work rate yake ni kubwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika. Utataja Offen Chikola pasipo kumkosea heshima. Ni mchezaji ambaye yuko talented sana. Mguu wake wa kushoto unakuwa unafanya kazi kubwa sana. Lakini niulize, huyo Offen Chikola ana mabao mangapi kwenye msimu uliopita ambao alifunga mabao 6 kama sio 7? Ana mabao mangapi ya mguu wa kulia ambao amefunga?
Mabao 7.
Unaweza kuona pia ni mabao machache. Mabao mangapi amefunga kwenye mguu ambao amefunga kwa kichwa?
Kwa nini anatumia mguu wa kushoto often?
Utaona ni mabao machache. Na weakness ya kwanza ya Stephane Aziz Ki, kama unakuja msimu wake wa kwanza, kwenye mabao 9 ambao alifunga Stephane Aziz Ki, Mosi alikuwa anakuja kwenye mguu wake wa kushoto.